Yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawi huquqi alayna man awsana bid-du'a ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya ayat za ahkam, mujallad wa kwanza ukurasa wa 170, maudhu wajhu al-irtibat bil ayati as-sabiqa. Wajhu al-irtibat bil ayati as-sabiqa. Fungamano la aya hizi jinsi zilivyofungamana na aya zilizotangulia kabla ya hapo. Taban tumesema neno wajhi sio kila pahali inatumika kwa maana uso, na hapa imetumika neno wajhi, lakini ni wajhu lirtibat, yani wajihi wa kufungamana, yani jinsi ilivyofungamana, jinsi ilivyofungamana, imefungamana vipi? Sasa vile ilivyofungamana ndio anaita wajhu lirtibat, yani imefungamana kwa hichi. Kwa hiyo hii ni lugha tu za majazi. Hata unaposema wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kwa kila kitu kitaangamia, utabakia uso wa Mwenyezi Mungu. Hivyo utakuwa unakoroga Qur'ani na unakoroga lugha ya Kiarabu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, yani anabakia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana yake. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia illa wajha, ila uso wake. Sio maana yake uso wake, lakini watu wakishakuwa hawazitaki tafsiri za wanazuoni ukamata za wengine zikaleta mitihani kwenye jamii. Kwa hiyo kila kitu kitaangamia na atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wajhi kwa maana ya dhatullahi azza wa jalla, adhatu ilahiyya. Dhukirat ahkamu alhajj baada dhikr ahkami siyam, pametajwa hukmu za hija baada ya kutajwa hukmu za funga. Lianna shuhurahu tati mubasharatan baada shahri siyam, kwa sababu miezi ya hija inakuja mubashara baada ya mwezi wa funga. Maliza mwezi wa funga unaanza miezi ya hija, nayo ni Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja, mwanzo wa Dhulhijja. Wa amma ayatul qitali sabiqa, ama aya za kuamrisha vita hapo nyuma, faqad nazalat fi bayani ahkami al-ashhur al-hurum, zimekuja kubainisha ahkam za hii miezi mitukufu, sio kubainisha hukumu za vita, bali kubainisha hukumu za hii miezi mitukufu. Wal ihram wal masjid al haram, na hukumu ya ihram, kuvaa ihram, kuhirimia kwa ajili ya ibada hizi, na msikiti mtukufu vile vile. Walamma kana sallallahu alayhi wasallam qad arada al-umrata wa saddahu al-mushrikuna awwala marratin bil Hudaybiyah, na alipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia kulenga kwenda kufanya umra na washirikina wakamzuia mwanzo kabisa, na pakapita sulhul Hudaybiyah. Wa arada alqada fi al-aam alqabili, na akataka kuwa mwaka uliofuatia alipe. Wa khafa ashabuhu ghadra almushrikina, na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakahofia kuwa hawa washirikina hawana ahadi, ni watu wa khiana. Anzala Allahu ahkama alqital, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha hukumu za vita. Thumma aada alkalam ila itmami ahkami alhajj, ikisha akarejea Allah subhanahu wa ta'ala akarejeza maneno Katika kuzungumzia na kutimiza ahkam za hija. Fahadha huwa wajhu lirtibat, wallahu ta'ala alam. Haya, hii ndiyo hali halisi ya mafungamano ya hizi aya na aya zilizotangulia nyuma, wallahu alam, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kujua zaidi. Sababu nuzul, anakuja kwenye sababu ya kushuka. Awalan, an Ka'b bin Ujrata radiyallahu anhu an sahabati ajma'in qala humiltu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal qummalu yatanatharu ala wajhi, nilibebwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku chawa wananisumbua katika kichwa changu, wanaanguka hasa kwenye uso wangu. Faqala ma kuntu ara anna aljahda balagha bika hadha ama tajidu shah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akasema, sikudhania kuwa hali mbaya ilifikia kwako kiasi hichi. Unaye mbuzi? Unaweza ukapata mbuzi? Qultu la. Qala sum thalathata ayyam, basi funga siku tatu. Au at'im sittata masakin, au lisha maskini sita. Likulli masakin nisfa sa'in min ta'amin, kila maskini mmoja basi mpe nusu pishi ya chakula. Wahliq ra'saka, na nyoa nywele zako. Sawa eh? Hapa amesema wahliq ra'saka, nyoa kichwa chako. Kichwa hakinyolewi, sawa eh? Lakini ndio lugha ishafahamika, sawa eh? Wahliq sha'ra ra'sika, maana takdiri yake ni balagha za hadfi hizo, kuwa nyoa sasa nywele za kichwa chako, yani nywele zilizoko juu ya kichwa chako nyoa, wahliq ra'saka. Lakini kichwa kama kichwa hakinyolewi. Fanazalat faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'si, na hapo ndio ikashuka hiyo aya, atakayekuwa mgonjwa au ana maradhi maudhi yanayomkera kwenye kichwa chake, wadudu na kadhalika. Qala fanazalat fi khassa wa hiya likulli wa hiya lakum amma. Fanazalat fiya, akasema usahaba, hii aya imeshuka kwa ajili yangu mimi, wa hiya lakum amma, lakini hii ni kwenu nyote. Sawa eh? Yani hii ni hukumu inahusu kila aliyekuwa atafikwa na ya kufikwa yaliyotajwa kwenye aya hii. Thaniyan, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana ahlul Yaman yahujjuna wala yatazawadna wa yaqulun nahnu almutawakkilun fayasaluna an-nas faanzala Allahu ta'ala watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Anasema Ibn Abbas, walikuwa watu wa Yemen wanahiji na walikuwa hata hasumuki, wachukue chakula wafanye hivi, walikuwa watu ni watu wa muhanga zaidi. Wayakuluna, hili neno inawezekana ni chapa imekosewa, maana neno limeandikwa nahwa almutawakkiluna, sawa eh? Lakini pengine usahihi ni nahnu almutawakkilun, sisi bwana mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Fayasaluna nnas, wakifika pahali shida zishakuwa kubwa, basi wanawaomba watu wanawasaidia. Faanzala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hii, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Mnapokwenda kwenye safari kama hizi, chukueni masrufu, chukueni chakula, kinywaji, jiandaeni na maandalizi ya binadamu ya kawaida ya lazima ambayo anahitaji mwanadamu. Msende tu hivi hivi, sawa eh? Ukawa unasema Mungu yupo, sawa, hatukatai hilo, lakini atawakkul, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni moja katika jambo la msingi katika sheria, sawa eh? Na hakufaradhishiwa mtu hija mtu ambaye hana uwezo, na hapakulengwa kuwa watu wasafiri Hohe hahe, hali zao mbaya za kiuchumi, alafu akifika kule waanze kutapatapa na hangaika chakula, wanaomba, wanadhalilika. Sio lengo la Uislamu. An Aisha thalithan, an Aisha radhiyallahu anha qalat kanat Quraish wa man dana dinuha yaqifuna bilmuzdalifa, au wa man dana dainuha yaqifuna bilmuzdalifa wa kanu yusammuna alhums, wasair alarab yaqifuna biarafat. Walikuwa Makuraishi hawa na waliokuwa wanaenda nyendo zao, dana dainuha, wanaenda nyendo za Makuraishi, wao walikuwa wanasimama Muzdalifa na walikuwa wanaitwa alhums au alhams, sawa eh? Wasairu alarab, Waarabu wengine yaqifuna biarafat, wanaenda kusimama wapi? Maeneo ya Arafa. Falamma jaa alislam amara Allahu nabiyahu an yati Arafat thumma yaqifa biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuja Uislamu, yani kutangazwa tena upya, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aje eneo la Arafat, thumma yaqifu biha, na akamwamrisha asimame hapa, thumma yafidu minha, na akimaliza hapo ndio atashuka. Thumma afidu min haithu afadha an-nas, msijibague, fanyeni hivyo hivyo, endeni maeneo ya watu na mkiondoka ondokeni na watu pamoja, msilete ubaguzi. Kwa hiyo inawezekana kama tulivyosema, niliashiria jana kuwa hii ibada haikuja kuanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ibada toka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama tulivyosema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sawa eh? Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ndio aliyosimamisha hii Alkaaba, na yeye ndiye aliyefundishwa, na yeye ndio alioanza hizi taratibu za hija, akapewa amri zote. Kwa hiyo waliokuja na walioslimu wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam na waliofuata Uislamu, Uislamu ulikuwepo, Uislamu haukuja kwa kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana eh? Ndio maana baadhi ya maandiko kidogo yana au unaposema falamma jaa alislam amara Allahu nabiyya wa yatiya Arafat, ulipokuja Uislamu akamwamri Mtume Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ahiji kwa kuanzia eneo la Arafa. Uislamu haujaja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ulikuja toka zamani. Sawa eh? Falamma bu'itha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akawalingania watu kwenye Uislamu warejee katika millata Ibrahima Hanifa. Sawa eh? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa, na hayo ndio maamrisho aliyoamrishwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huko kote ndio manasiki zilikuwa ndio hizo, hazikugeuka. Tumefahamiana eh? Lakini kama tulivyosema, ikiwa wameweza kuleta masanamu moja, wa pili, la tatu, la nne, mpaka 360 wakayaweka kwenye Alkaaba, ndivyo alivyoamrisha Nabii Ibrahim hivyo. So wameanza majahili, alianza mmoja na wakaenda wengine, na hii Makuraishi ilianza hivyo hivyo, pengine kiburi tu cha mmoja wao, sisi Makuraishi bwana, na uvivu wao wakaona bwana twende kule, sisi tutasimama hapa hapa Muzdalifa, panatosha hapa. Sawa eh? Kwa hiyo walitaka wafuatwe wao tu. Kwa hiyo wengine wakawa wamerejea kwenye ile asili au wanafanya yale yale asili ya Arafat, wao wakawa wanafanya mengine. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na iliposhuka Qur'an, wakaamrishwa kuwa wasimame huko. Wa fi riwayatin kanu yaqulun, kama alivyosema ndio yale, kama walikuwa wanasema hivi, nahnu ahlullah, si watu wa Mungu bwana. Sawa eh? Wa quttanu harami, na sisi tunaishi eneo la haram ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno qatana ni kuishi. Sawa eh? Qatana fi makani kadha, ay asha fi makani. Fala nakhruj minhu wala nafidu illa min alharam, sisi hatutoki nje ya haram bwana. Sisi bwana wakazi wa hapa bwana, sisi ndio wana kindakindaki. Alianza jahili mmoja bila shaka, wakaambizana tena, wakaanza kutengeneza kitu kipya kilichokuwa sicho walichoamrishwa au walichokikuta kwa wazee huko nyuma.
Wujuhu alqiraat, wajhi za qiraa. Qaraa aljumhur au nusukin bidhammi nun wassin, nusuk, wa qaraa alhasan au nuskin. Yani hili neno nusuk lina visomo viwili, nusuk, nusuk, nusu, nusuk, alafu kaf mwisho, sawa eh? Na liko nusk, sin inapewa sakna, sawa uko usomaji. Taban kama tulivyosema, tusishangae kwa sababu Qur'an ilivyoandikwa hapo mwanzo ilikuwa haina fatha wala kasra wala dhamma, bali haina hata nukta, hizo nukta haina, sawa eh? Lakini watu wazoefu kama unavyoona wewe ukajiona sasa hivi amemzoefu bwana, hapa hapajatiwa fatha wala kasra na mimi naweza kusoma na nikajua hapa pa fatha, pengine ukakosea kidogo, lakini ukaweza kulisoma neno usomaji sahihi. Kwa mtu aliyekuwa si mzoefu hawezi kusoma, na huko nyuma ilikuwa ndio hivyo, watu walikuwa wazoefu kuliko wewe, wanaweza kusoma ikiwa hapana chochote, hapana nukta, hapana dhumma, hapana chochote. Akitizama tu ule mweko wake tu anajua hapa nisome hivi. Kwa sasa hivi ukizitoa hizo itakuwa shughuli hata kwa sie tunauelekeza elekeza kidogo, basi itakuwa shughuli, achilia mbali kwa mtu aliokuwa hajui. Sawa eh? Qara aljumhur fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alhajj bilfathi fi aljami' fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Sawa eh? La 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 zilizotumika, kwa hiyo zote hizo zimepewa fatha. Wa qara Abu Ja'far wa Ibn Kathir bilraf'i fi aljami' fala rafathun wala fusuqun wala jidalun fi alhajj. Sawa eh? Yani usomaji qiraa ziko. Wujuh al-i'rab. Qawlu ta'ala famastaysara min al-hadi. Qala az-Zamakhshari rufi'a bil-ibtida' ay fa'alayhi mastaysara, au anasema raf'un bilibtida ay fa'alayhi mastaysara au nasbun ala taqdiri fahdu. Sawa eh? Neno mastaysara, famastaysara, hii mastaysara ni jumla ambayo haijakamilika. Sawa eh? Asli yake ili iko hivi, fa alaihi mastaysara. Sawa eh? Sasa ukisema fa alaihi mastaysara, tumefahamiana eh? Kwa hiyo itakuwa hapa takdiri yake ni mubtada na khabar. Sawa eh? Au nasb ala taqdiri fahdu. Sawa eh? Au inawezekana neno mastaisara likapewa muweko wa kuwa ni mafaulu bihi kwenye nasb, fi mahali nasb, iko katika mahali ya nasb. Kwa hiyo asli yake takdiri yake si kutanguliwa na alaihi, bali kutanguliwa na fi'l amr, fahdu, toeni zawadi, mastaisara min alhadi. Kwa hiyo mastaisara fi mahal nasb maf'ulun bihi. Tumefahamiana eh? Haya. Qawluhu ta'ala, qawli Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat. Alhajju mubtada wa ashhurun alkhabar wa taqdir ashhurul hajji ashhurun ma'lumat. Alhajju hijja, ashhurun ni miezi, ma'lumat yenye kujulikana. Takdiri yake ashhurul hajji, hii neno alhajji imeambiwa mubtada moja kwa moja, lakini asli yake ashhurul hajji, miezi ya hija, ashhurun ma'lumat, ni miezi iliyokuwa yenye kufahamika. Kaqaulihim albardu shahrani, unaposema albardu shahrani, albardu ni mubtada na shahrani ni khabar, lakini takdiri ya maneno kuwa albardu itakuwa ni mudhafu ilayhi.
Sawa? Maana yake itakuwa ni waqtul bardi, wakati wa baridi, shahran. Aqulu inma qaddara alulama dhalika liannahu min almalum anna alhajj laysa nafsu alashhur. Sawa? Anasema nasema mimi kuwa wanazuoni wamekadiria hivyo kwa sababu hii hija si miezi, yani hija sio miezi yenyewe. Sawa? Bali miezi ya hija ndiyo miezi maalumat. Lakini kusema alhajju ashhurun, hija ni miezi. Sawa? Kwa kuwa iko hivyo, ukitaka kuitafsiri neno kwa neno pasi na nyongeza ambazo zinaleta maana sahihi, basi anasema takdiri yao wameikadiria kwa sababu hiyo. Qauluhu ta'ala fala rafatha wala fusuqa, la nafia liljins, na rafath ismuha, la ni lam nafia liljins inaitwa kwenye lugha ya nahwu, na rafatha ni ismu yake. Wa fil hajj alkhabar fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj alkhabar wala mukarrara litawkidi. Hii la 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 iliyokaririwa au mkutilia mkazo fil maana, wa huwa khabarun yufidu nahi, na hii ni khabar na yote inaonesha kuwa unakatazwa. Ai la tarfuthu, hii la rafatha unaona ni la ya jins, la nafia liljins, halafu na ism, lakini takdiri yake ni vitendo, ni makatazo. Maana yake la tarfuthu wala tafsuku, msifanye maneno yaliyo, msiseme maneno machafu, wala msifanye maasi, msichupe mipaka Mwenyezi Mungu, msitoke nje ya taa. Sawa eh? Unaposema min al'an la akla fil masjid, kuanzia sasa hapana chakula msikitini, au hapana ulaji msikitini, au hapana kula msikitini. Takdiri ya maneno ni kuwa unakataza la taakulu, msile msikitini. Tumefahamiana eh? Wewe hutoi taarifa kwa msikitini watu sasa hivi wanakula au hawali. Wewe unakataza. Sawa eh? Na unaposema mfano alqira'ata fil masjid, alqira'ata fil masjid. Kwa hiyo ulikuwa wanafunzi wapo nje, mfano wanafanya jambo lolote, ukaambia alqira'ata fil masjid, unakusudia kuambia idhhabu waqra'u qira'atakum fil masjid, nendeni mkasome kisomo chenu ndani ya msikiti, walaisa kharija almasjid, na sio nje ya msikiti. Sio tumefahamiana eh? Naam. Qawluhu ta'ala wadhkuruhu kama hadakum, alkaf na'at limasdar mahdhuf. Anasema wadhkuruhu kama, kafu hii ni na'at ya masdar ambayo ni mahdhuf, wa ma masdaria, na ma hiyo kama hiyo ma ni masdaria. Ndio vipi takdiri yake? Anasema iko hivi, udhkuruhu dhikran hasanan, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala utajo uliokuwa mzuri, kama hadaku. Kwa hiyo ile kama ni masdaria na hii kaf ni ya naat. Kwa hiyo udhkuruhu dhikran hasanan, na hichi kilichofuata ni naati yake, ni sifa yake, yani sifa ya hiyo dhikri iliyokuwa nzuri, kama vile alivyokuongozeni hidayatan hasanatan. Wayajuzu an takuna alkaf bimaana ala, sawa eh? Na inawezekana kaf ikapewa tafsiri ya ala. Wadhkuru, takdiri yake udhkuru llaha ala, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum, kwa hicho ambacho amekuongozeni na kukupeni hidaya. Wa qawlu ta'ala wa in kuntum, in mukhaffafa min athqila wallam hiya alfariqa.
Wa in kuntum min qablu lamina ad-dallin. Iko hivyo haya. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Sawa eh? Anasema na hii lam hiya al-fariqa, ndiyo inatofautisha. Chini kasema ujule i'rab wal qiraat lil-Ukbari au al-Akbari. Hizi ni ujuu za irabu amezitaja mwanachuoni kwenye kitabu chake na Imamu al-Fakhr ar-Razi kwenye juzu ya 5 175. Taban hizi ujuu za irabu za nahwu hazina ulazima mkubwa sana kwa daraja yetu sisi. Wallamu hiya al-farigha kama alivyosema. Naam, lataifu tafsiri amemaliza hapo. Hii in kuntum kama alivyosema, yani iliwezekana kuwa innakum kuntum min qablihi lamina dhalin. Lataifu tafsir, allatifatu alula, alhadyu yutlaqu ala alhayawan alladhi yasuquhu alhajju au almu'tamiru hadiyatan li ahli alharam. Alhadyu, hili neno alhadyu ni yule mnyama ambaye anachukuliwa na kuongozwa, anakokotwa na kuongozwa, kama tu hatamu yake anapelekwa. Na mwenye kufanya hija au mwenye kufanya umra kamchukua mnyama wake maksudi li ahli alharam. Taban watu wa zamani hakukuwa na matarajio sana, isadifie tu, kila mtu anapotoka anakotoka anachukua na mnyama wake ya kwenda kuchinja kabisa. Wengi wakifanya hivyo. Sasa hivi uwezo ukasema unapanda ndege unachukua mbuzi wako unaingia naye ndani ya ndege. Hiyo kazi itafanywa na wengine. Sawa eh? Ikiwa ni kwenye majahazi, kwenye mameli, lakini itafanywa na wengine. Watapelekwa kule na wewe ukifika utanunua. Na sasa hivi imekuwa unatoa kima tu, pengine hata kushuhudia uchinjaji. Na kwa kweli imekuja taisiri kubwa, kwa sababu inakuwa mtihani mkubwa. Hivyo watu kutoka wakaenda sehemu ya kuchinja, hapo shida kubwa, sio mchezo. Mimi nakumbuka mvoenda kufanya hija, nisafiria Arabuni kutoka Qatar. Nilikwenda na wenzangu wengine wa Misri, wengine wa Tunis. Na tulipofika kule tukaenda kuchinja. Sisi tuliazimia kuchinja wenyewe. Ilikuwa ni mwaka wa 94 kama sikosei. Kwa hiyo nikaenda kuchinja mimi mwenyewe. Lakini bahati mbaya mimi nachinja yule mnyama na jamaa mifukoni huko anachinja na wao. Wakaondoka na riali 500 ilikuwa iko mfukoni. Wakaondoka nayo riali 500 ya Saudia. Naam. Sijui nani. Kiufupi ni mazingira ya kule kwa sasa hivi kusema mtu achinje mwenyewe si jambo jepesi. Ni jambo la taklifa kubwa sana. Kwanza watu wengi hawawezi, kwa kawaida hawawezi. Kwanza kuna mazingira kwa binadamu, kuna binadamu ambaye kuku hawezi kuchinja. Yaani kipindi kile sisi tumefanya dua tukaenda sisi wenyewe mashehe kuchinja ng'ombe, ni kwa watu wengine wakishangaa. Ni maamuzi tu ya mtu kuamua achinje. Sawa eh? Lakini kuna watu wengine ukimwambia achinje yule kuku tu pale nyumbani shida. Sasa na vichinjo vya pale hakuna kuku, ni mbuzi, ng'ombe, ngamia. Sawa eh? Na mazingira ya zamani ni mazingira mepesi, yamerahisishwa mambo mengi. Na watu walikuwa wamezoea mazingira ya kulala katika maeneo yale ya majangwani, wamezoea wenyewe. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo mtu anaweza akachinja pale pale na mnyama yule akamtengeneza, wakapika pale, mwingine wakamtoa Sadaka, mwingine wanaweza akamweka akapigwa na jua akakauka kisawa sawa, au akapigwa na baridi ya kweli kweli akakauka pia, sawa eh? Kwa sababu baridi ya kule inaweza inakausha nini na yani zote wanajua wenyewe taratibu zao. Lakini kwa sasa hivi watu walio hujazoea, utalala jangwani kweli eh? Huwezi kulala jangwani. Kwa hiyo ala kuli hal, sasa hivi imekuwa kuna njia tofauti za kuwepesishiwa watu. Min ghairi sababin mujibin, yeye ni kawaida alhadi anachukua hata kama hana sababu ya kuwajibika hivyo. Wa hadha laysa muradan huna, lakini sicho kilichokusudiwa. Wa yutlaqa ala ma wajaba ala alhaji au almu'tamir bisababi mujibin katarki wajibin, na vile vile inawezekana hilo neno alhadi likatumika kwa mnyama huyo huyo, lakini akawa yule mtu ana sababu ya kisheria inaomwajibishia kumchinja yule mnyama. Sawa eh? Yani sio kila anayefanya hija lazima afanye nini? Achinje. Sawa eh? Hija inayoitwa ifrad mtu achinji. Hija inayoitwa qaran mtu afanye nini? Achinji. Sawa eh? Kwa sababu ameunganisha ule wepesi wanaopata watu wengine, yeye haupati. Sio tumefahamiana eh? Mtu anayechinja ni huyo ambaye anayefanya hija hii inayoitwa tamattu, ambayo wengi wetu mahujaji sasa hivi wanaokwenda basi wanatumia njia hiyo, na ndio nyepesi kwa wao. Wanakwenda wanafanya ibada ya hija na baadaye wanafanya umra kwanza, alafu wanapumzika, wanasubiria tarehe ile ikifika ndio wanahirimia tena upya kwa ajili ya kufanya hija. Kwa hiyo katarki wajibin, kaacha jambo la wajibu, au fi'li shay'in mahdhurin, au kafanya jambo ambalo halifai limekatazwa, au kalihsari, au amezuilika, watamattu, au amefanya tamattu. Wa hadha huwa almurad fi alayati alkarim, na hichi ndicho kilichokusudiwa kwenye hii aya. Allatifatu thaniya, jambo jingine la pili, almuradu biitmami alhaji walumra alityan bihima tamaini kamilaini. Unapoambiwa hija iliyotimia na umra, maana yake umezifanya zikiwa zimetimia zimekamilika, bimanasikihima wa sharaitihima dhahiran, wa ibada zake zote zitakiwa humo ndani, sharti zake zote kidhahir, biadai almanasiki ala wajhiha, ukazifanya katika wajhi unaotakiwa. Sawa eh? Yani katika utaratibu. Unaona sasa hapa neno wajhi sio maana yake uso. Ukasema sasa manasiki hizi ibada zina uso. Sawa eh? Hii wajhiha maana yake katika hali yake iliyokuwa nzuri na utakiwa hasa iliyoamrishwa vile inavyotakiwa hasa. Wa batinan, na hizi ziko sharti za ndani, lakini kuna batinan. Dhahiri umekamilisha imetimia na nini, lakini kuna vitu vya batin navo, kal ikhlas lillahi ta'ala min ghairi riya wala sum'a. Wewe umefanya kilillah, umeenda hija kwa sababu hili ni jukumu na wewe uwezo nao na unatekeleza ile ibada. Isije kakujia siku mmekaa na watu wale matajiri wenzio wote mahaji, alhaji fulani, alhaji fulani, wewe ikawa tena hujaitwa alhaji. Usione hivyo, hapa Zanzibar si sana kuitana sisi, sawa eh? Lakini ukienda huko Misri huko au ukienda Tunis, ukienda Aljazair, wapi, mtu alhaji ana nafasi yake, kapewa huyu bwana alhaji, huyu bwana mahaji. Hata kwenye shughuli za harusi, shughuli kubwa kubwa, wale malhujaji ndio wanakaa mbele, wanapewa hadhi na heshima zaidi. Sasa wewe ukaona da, sasa mimi itakuwa kila mmoja baadaye wananisema sema yule hajahiji, lakini yule hajahiji, acha bwana mimi nikaseme angalau na siezi nafasi za alhaji tupate kuitwa. Sawa eh? Sasa wewe umehiji kwa ajili ya kufanya nini? Ya jina, upate jina na hadhi na heshima maalum. Sasa wewe hujatekeleza ibada aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu din. Ikhlas ni jambo kubwa sana kwenye ibada.
Idha hajajta bimalin asluhu suhutun fama hajajta walakin hajjat al-iru. Sawa eh? Ukienda kuhiji kwa mali ambayo ni ya dhulma, we hujahiji. Sawa eh? Ule msafara na wale wanyama uliofuatana nao wale ndo walohiji, lakini we hujahiji. Tumemfahamu eh? Idha hajajta bimalin ukihiji kwa kutumia mali, fama bimalin asluhu suhutun, asli yake ni dhulma, basi we hujahiji. Walakin hajjatil iru. Sawa eh? Ule msafara wale ngamia nani ndo walohiji, we hujahiji. La yaqbalu Allahu illa kullu khalisatin ma kullu man hajja baita Allahi mabruru, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala illa ibada iliyofanywa khalisa, safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kullu man hajja baitullahi hajja baitillahi mabruru, sio kila aliyehiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala huyo amehiji hija iliyokuwa mabrur, iliyokuwa imekubaliwa na ya kheri yenye kumpatia faida mwanadamu. Al-latifatu thalitha, latifa nyingine ya tatu, fi qawli ta'ala au bihi adhan min ra'si fafidyatun, au mtu akawa ana maradhi katika kichwa chake. Fi majaz bil hadh, hapa pana majazi ya hadh, takdiri yake fahalaqa, au bihi adhan min ra'sihi fahalaqa, au alikuwa na vitu vinambughudhi kwenye kichwa chake, fahalaqa, akanyoa, fafidyatun, basi atoe fidia, min siyamin, afunge. Fahadhfu au fahudhifa fahalaqa ikhtisaran, Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha ili neno fahalaqa katika lugha ya Kiarabu limeondoshwa ili kufupisha maneno. Fahuwa mithlu qawli ta'ala, mfano wa maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa'iddatum min ayamin ukhar, pamehadhifiwa kalimat faaftara, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun, maana yake takdiri yake faaftara fa'iddatun, ikhtisaran lidalalati lafdhi alayhi, imefanywa ikhtisar kwa sababu lile tamko lenyewe linajulisha hicho kilichokuwa kimekusudiwa pale. Al-latifatu rabi'a, latifa ya nne. At-tawkid tariqatun mashhuratun fi kulli al-arab, kutilia mkazo ni njia mashuhuri sana kwa Waarabu wote. Faqaulu ta'ala tilka asharatun kamilatun ja'ala tariqihim fi at-tawkid, Allah kawaletea mfumo ule ule, sawa wa kutilia mkazo. Walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, sawa ta'mal qulubu allati fi sudur. Alqulubu ni nyoyo, sawa na moyo unajulikana umo kwenye kifua, lakini imetiliwa mkazo. Wala ta'irin yatiru bijanahai, wala ndege anairuka kwa mbawa zake mbili, sawa Wala ta'irin yatiru bijanahai, asingeitwa ndege huyu, sawa Lakini kinachozungumziwa hapa ni kutilia mkazo. Wa qawlu dhalikum qawlukum biafwahikum, hayo ndiyo maneno yenu nyinyi mnaosema kwa vinywa vyenu. Kwani kuna chengine kinachosema kwenye mwili wa mwanadamu, sawa Lakini ni mfumo katika mifumo ya kutilia mkazo. Wa fihi faida daf'i tawahumi, na ndani yake mna faida ya kuondosha kule kudhania vitu kinyume. Idh anna ba'd al-arab yastamiluna adada as-sab'a lilkathrati fil ahad, Waarabu hutumia wakati mwingine neno saba Ili kukithirisha tu katika zile ahad, herufi moja moja, yani moja moja. Kama yastamiluna adada 70 lighayati alkathra, kama wanavyotumia adadi ya 70, in tastaghfir lahum 70 marratan, sawa eh? Wanatumia kwa maana ya wingi. Falialla yatawahama as-sami'u dhalika, lengo yule anayesikia asije akadhania pamekusudiwa wingi tu, ile ashara pamekusudiwa wingi tu, au saba yani pamekusudiwa uchache, au ajue imekusudiwa dhati ya ile adadi. Sio tumefahamiana eh? Al-latifatul khamisa, jambo jingine la tano katika tafsiri ya vitu ambavyo vimejificha. Thumma afidu min haythu afadha an-nas, kanat Quraish la takhruj min al-haram, Makuraishi walikuwa hawatoki katika eneo la haram, walijitengenezea wenye utaratibu wao, wakavunja utaratibu waliorithi kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lasna kasairi nnas, wakajikweza wakasema sisi sio sawa na watu wengine bwana, sisi Makuraishi bwana, nahnu ahlullah wa qutanu harami, sisi ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala na tunaishi katika haram. Qutan tumesema maana yake sawa eh? Jamu ya neno qatin, na qatin natoka neno qatana, qatin ismu fa'il, qutan ismu fa'ili, sawa eh? Wale wenye kuishi katika eneo la haram, fala nakhruj minhu, sisi bwana hatutoki katika eneo la haram. Wakana an-nas yaqifuna kharij al-haram wa yufiduna minhu, na watu wakisimama huko Arafa alafu wakishuka. Faamarahum Allah an yaqifu haythu yaqifu an-nas, Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha vile vile warudi kwenye asli, sawa eh? Kwenye asli ilivyokuwa, wasimame kule kule wanakosimama watu, wasijibague. Fayafidu min haythu afadha an-nas, afadahu Ibn Qutayba. Faida hii ametuandikia mwanachuoni Ibn Qutayba. Al-latifatu sadisa, latifa ya sita, min balaghati al-ijaz fi al-ayati at-tasrih fi maqami al-idmar. Katika balagha ya ijaz kwenye hii aya kumewekwa wazi sehemu ambayo ya kuficha. Bidhikri al-hajj 3 marat, imetajwa neno hija mara tatu. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Neno hajja, hajja, fil hajji limejikariri kila wakati, na ingelikuwa halijajikariri mara mbili ingetosha kujulikana maana yake, lakini hapa ndio pamekuja balagha ya at-tasrih, kuweka wazi. Falmuradu bil awwal zamanu alhajj. Alhajju manake wakati wa hija, sawa eh? Wa bithani faman farada fihinna alhajja, ile ibada yenyewe akisha kuikusudia, sawa eh? Almusamma bin nusuk, ambayo inaitwa ibada. Wa bithalith wala fusuqa wala jidala fil hajji. Wa bithalith ma yaumu zaman wal makan wa huwa alharam, sawa eh? Hapa sasa imekusudiwa eneo lote tukufu kuanzia Arafa na wakati wote uliokuwa wewe bado umehirimia huko katika ibada zile zote, basi huna ruhusa ya kutaja vitu hivi. Kwa hiyo kukariri huku ni kubainisha na kuweka wazi kila kimoja kifahamike maana yake, isije ikachukuliwa maana moja tu. Kwa hiyo neno hija, alhajju maanake ni wakati wa hija. Faman faradha fihinna alhajja, ni ibada yenyewe ya hija. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji, ni ibada na maeneo na muda wote ambao wewe utakuwa kwenye ibada. Tumefahamiana eh? Walau qala faman faradahu fihinna, ingelisemwa faman faradahu, atakayefaradhika juu yake katika fihinna, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fihi, lam yuaddi hadhihi almaani kulliha, isingeleta hizi maana zote. Kwa hiyo pana balagha kubwa sana. Wajaa bisighati nafi liannahu ablagh fi nahi, na ikaja katika sighati nafi ya kukanusha kwenye hija, sawa eh? Hakuna kumwasi Mwenyezi Mungu, hakuna hichi, hakuna hichi.
Hii kama ni taarifa, sawa eh? Na taarifa yenyewe ni nafi manfi, yani hakuna kitu hichi. Maana yake ni nahi, mnakatazwa msifanye vitu kama hivyo, hapo havitakiwi. Sawa eh? We kama uko kwenye hija kweli vitu hivyo havitakiwi viwepo. Qala Abu Suud, kwa hiyo hii ni ablagh fi nahi, ni iko upeo wa juu sana katika kukataza. Qala Abu Suud wa itharu nafi lilmubalagha fi nahi wadalala ala anna dhalika haqiqun bi an la yakun. Itharu nafi, kuona bora itumike nafi lilmubalagha fi nahi, ili kutilia mkazo kukataza. Sawa eh? Kwa hiyo anapokuja mwalimu akasema kuanzia leo hapa skuli nakwambieni wazi kabisa, hakuna simu, hakuna game, hakuna hichi. Sawa eh? Sio kwa manake anakupa taarifa vitu vile havipo pale, sio? Umenifahamu? Maana yake anakukataza kwa upeo wa juu kabisa kuwa huna ruhusa kuja skuli na simu, na kwa wanawake hakuna herini, hakuna vidani, hakuna hichi. Maanake hivi vitu acha kwenu, usije navyo hapa. Tumefahamiana eh? Naam. Wadalala ala anna dhalika haqiqun bi an la yakun, na huku ni kujulisha kuwa hivi vitu hivi vinastahiki hasa visiwepo kabisa katika maeneo haya ya ibada hizi. Tumefahamiana eh? Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Tulikuwa tunawarekodia wenzetu kidogo, lakini bahati mbaya imejifuta katikati na ilikuwa isharekodi pale pakubwa. Qadara Allahu wa ma shaa faal. Inshallah watatizama kwenye YouTube inshallah. Shukran sana, jazakumullah khair.
Swala hili.
Ili suala lina utata mkubwa sana. Madhhabi ya Jamhur ni kuwa haya maneno ambayo dhahiri yake ni viungo, sawa eh? Havinasibishiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haistahiki kunasibishiwa Mwenyezi Mungu viungo, sawa eh? Sasa wanaopita mipito ya kunasibishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viungo, wanazuoni wengi wamesema hawa ni mujassima, wamempa Mwenyezi Mungu jismu, sawa eh? Na hii mada kwa kweli si mada ya kuzungumzwa tu hivi, sio? Umenifahamu eh? Ni mada ya kuleta kitabu, tena kitabu kizuri ni kitabu cha Al-Aqidatu At-Tahawiyya. Mimi naona hichi ndio kitabu kizuri kwa sababu ni kitabu cha Ahli Sunna wal Jamaa, ndio kinachotegemewa hasa, sawa eh? Na kina tama nyingi tu, yani kina mitihani mingi, kina maneno mazito, ukiyasikia basi unaweza ukashangaa. Miongoni mwa maneno ni kuwa moto katika aqida Ahli Sunna wal Jamaa, moto utafika pahali utakuwa haupo tena. Sasa swala utajiuliza we, huyu Firauni anakwenda wapi? Au ndo anaenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi? Na je, huyu Iblisi anakwenda wapi? Sisi tumefahamiana eh? Utajiuliza masuala mengi, lakini maneno hayo yametajwa ndani ya kitabu. Na kusema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana viungo, Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay. Waliposema Makuraish, sif lana rabbak, hebu tupe wasfu wa Mola wako yukoje? Qurani ilishuka Surat Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu as-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yani suala la urefu, ufupi, unene, vitu hivi haviko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumefahamiana eh? Sasa ni masala ambazo zimeingia mitihani watu wengi sana, na zinahitaji machambuzi, zinahitaji kusoma kwa utulivu na machambuzi. Sawa eh? Soma maneno ya wanazuoni.
Atakwambia uso unaoelekeana yaliqu bijalalihi, na mkono unaoelekeana na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa si ndio ushampa kiungo, kwa hiyo umekusudia mkono. Sasa mkono na uso ni vitu viwili tofauti au kitu kimoja? Vitu viwili tofauti. Sawa eh? Ukianza kuleta hivi, kwa hiyo itakuwa kila unachokitaja kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabidi tayari Mwenyezi Mungu unafanya nini? Unampa shepu. Kuna mengi ambayo yametajwa, lakini kwa kweli ala kuli hal haya mambo si ya kuyazungumza hivi hivi tu, ni ya kuwaleta vitabu vya wanazuoni vikasomwa, na pakisomwa ndio mtu anaweza akajionea. Lakini ala kuli hal inatosha sisi kuamini kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekisema wazi kabisa. Qul huwallahu ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sawa eh? Huwallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Sawa eh? Kwa hiyo hata yale majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake unaziona sasa zimekamatana, zinaelekeana kutajwa, lakini huwezi kusema Mwenyezi Mungu ya wajhi, ya yadi, ya haviji. Sijui umenifahamu eh? Naam. Ala kuli hal, vitu hivi tukivihitaji basi ni kwenye mada za kiakida, zinaposomwa mada za kiakida ndio tunakwenda huko. Lakini humu kwenye maeneo tofauti tuliokuwa tukipita tulikuwa tunaonesha tu hili neno wajhi. Usifikirie kuwa kwenye lugha ya Kiarabu linatumika kwa maana ya uso, sawa eh? Na ndio maana tumepita maeneo mengi humu kwa maana tofauti tu, hali maalum, mafungamano maalum, sawa eh? Ala alwajhi almashru', sawa eh? Katika uso uliopewa sheria. Sasa uliowekewa sheria ndio uso gani uliowekewa sheria? Unaposema ala alwajhi, an yusalli al-insan salatan ala wajhin mashru'in au ala alwajhi almashru', yani kuisali katika uhalisia wake vile taratibu sahihi ya sala inavyotakiwa, sawa eh? Au mfano kwenye Surat al-Ankabut, nakumbuka mwisho, haya mwisho kabisa, sio Ankabut, kumbe Surat al-Qasas. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, sawa eh? La ilaha illa hu kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, illa wajha. Huwezi ukatafsiri illa wajha isipokuwa uso tu wa Mwenyezi Mungu ndio utakaobakia. Sasa wewe kama unaamini Mwenyezi Mungu ana mikono, ana miguu na hivi, kwa hiyo kila kitu kitaangamia, patabakia uso, ndio maana yake. Subhanallah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Maneno mabaya sana na makubwa sana mtu anasema, lakini aliyekuwa anaamini amini atakavyoamini, atakijua huko mbele anachoelekea. Kiufupi, tafsiri sahihi, kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, illa wajha, illa Allah azza wa jalla. Sawa eh? Lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo illa wajha maana yake illa Allah. Na vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama al-ilma mimma yubtagha bihi wajha Allah. Hapa inakusudiwa atakayesoma elimu, elimu ambayo inatakiwa uso wa Mwenyezi Mungu, sio maana yake hiyo. Elimu ambayo inafanywa kwa kutafutwa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Radhi za, yani mtu anafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, au unasema anamefanya lillah, kwa ajili ya Allah, si chengine chochote, ndio maana yake, sio katika kulenga uso.
Kwa sababu neno hili linatumika katika maana nyingi tu. Neno kifua, neno hivi, vitu hivi vinatumika. Unaposema sadrul aya, kifua cha aya, hasa kifua, aya ina kifua jamaa, au sadrul kalam, kifua cha maneno, maneno yana kifua. Sadru hapa maana yake ni mwanzo wa kitu, sawa eh? Sasa maneno kwenye lugha ya Kiarabu yana tafsiri zake zilizokuwa sahihi za lugha ya Kiarabu vile zilivyowekwa katika mweko wake.
Bila shaka kuna swala moja ambalo linahusiana, kwa sababu tumo ndani ya mwezi wa Rajab.
Naam.
Tumeelezwa mingi sana katika miezi mingine mitukufu na utukufu wa miezi hiyo. Sijui hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuichagua hii miezi mitukufu ndani ya mwezi huu wa Rajab, maana ile kitu kilichotukuzwa zaidi ni kitu gani maana yake katika mwezi wa
Ile miezi yenyewe hasa ndio imetukuzwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu kaijalia miezi minne katika hii miezi minne, miezi 12, miezi minne kaipa utukufu. Allahu aalam, sijawahi kuona machambuzi ya wanazuoni yanayosema kwa nini umetukuzwa huu Rajab. Sawa eh? Kwa nini umetukuzwa Rajab? Au kwa nini umetukuzwa Dhulqaada? Sawa eh? Na kwa nini umetukuzwa Dhulhijja? Unaweza ukasema Dhulhijja umetukuzwa kwa sababu ni mwezi ambao inafanyika ile ibada yenyewe ya hija ndani yake. Sawa eh? Na Mwenyezi Mungu kaapia. Lakini ala kulli hal, Allahu aalam, mwezi wa Muharram kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi alharam. Sawa eh? Yani shahru, Mwenyezi Mungu kauita mwezi wake shahrullah. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo kuna hikma yake na kuna siri zake. Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzijua zaidi. Lakini kiufupi, hii miezi minne imetukuzwa, imepewa heshima kubwa sana. Mtu kujua hivi tu, hilo ndio jambo la msingi kwanza. La pili ni kile kilichoamrishwa ndani ya Qur'an na kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu na msijidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu. Maanake ni miezi ya kujikinga sana na maasi na miezi ya kujipinda sana katika kufanya ibada. Yaani mwezi huu wa Rajab ni mwezi wa kujipinda sana, wanazuoni wanaozungumza sana, na ni miongoni mwa mwezi ambao watu wameghafilika nao, na kuna athar zilizothibitisha ya kusema ghafala anha kathirun au yaghfalu anha kathirun minan nas. Hii miezi watu wengi wanaghafilika nao. Mtu unaingia Rajab hata hana habari, lakini kuna mwingine toka unaindama ule Rajab, Rajab imeshaingia, au pengine kabla hujaindama anausubiri kwa hamu mwezi wa Rajab aanze kukithirisha baadhi ya ibada zake. Sio tufahamiana eh? Yaani mwezi wa Rajab unatakiwa mtu akithirishe ibada. Wako wanazuoni, watu wacha Mungu waliokuwa wameufunga au wanaufunga mpaka sasa hivi mwezi wa Rajab mzima. Sawa eh? Hata kama kuna watu wanapinga, lakini hakuna hadithi iliyokataza watu kufunga mwezi mzima. Hadithi iliyokuweko inasimulia Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam sama shahran kamilan ghaira Ramadan. Lakini hadithi hiyo hiyo inapingana na hadithi nyingine, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi muttafaqun alayhi, yasumu Sha'bana kullahu wa fi riwaya illa qalila. Sawa eh? Na ni hadithi sahihi, alikuwa akifunga Shaaban yote nzima, na kuna riwaya illa qalila. Sawa eh? Na kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba alizungumzia, ya Rasulullah, mimi bwana nina uwezo wa kufunga. Akaambiwa funga hivi, funga hivi, funga. Ya Rasulullah, mimi naweza kuliko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika pale akamwambia, sum in shita wa aftir in shita. Hii ni ibada iliyokuwa mutlaka. Wewe ukitaka funga utakazo, acha utakazo. Funga za haramu zipo, sawa eh? Funga za haramu zipo, inajulikana ayyam al-Eid, sawa eh?
Ayyam at-tashriq athalath, sawa? Ifrad aljumaa, ifrad as-sabt kwenye baadhi ya riwaya, sawa? Kinyume cha hivyo, ukiamua kufunga, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqul la yuftir. Ukiamua bwana, mimi nataka nifunge tu sasa hivi, nina hamu hasa sasa hivi nitanifunge tu, wewe funga shekhe. Sunna hiyo inaitwa sunna mutlaqa. Kwa hiyo ikikujia bwana, mimi Rajab nataka nifunge yote, wewe funge tu shekhe. Wale waliokuwa wanasema hapa na wewe huna thawabu yoyote, hatoi yeye tu wala baba yake wala mama yake wala bibi yake. Thawabu anatoa nani? Allah jalla jalaluhu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama yawman fi sabilillah, na tafsiri sahihi, na nimekuta mpaka Bin Baz anatoa tafsiri hiyo katika maandiko, sawa eh? Man sama yawman fi sabilillah, akasema hii fi sabilillah sio vitani, kwa sababu vitani mtu hafanyi nini? Hafungi. Vitani anatakiwa afanye nini mtu? Ale atakawa kwa ajili ya kufanya nini? Kupambana. Maneno haya anasema Ibn Baz, sisi tumefahamiana, Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema maneno haya. Kwa hiyo akasema hii wazi kabisa ni kuwa hadithi hii inahusu mtu kufunga lillah, sawa eh? Man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina an-nari 70 kharifan au 70 sanatan au kama qala alayhi salatu wassalam. Anaifunga siku moja tu kilillah, ya Rabbi, nafunga kwa ajili ya kutafuta radhi zako tu, basi Mwenyezi Mungu anamweka mbali na moto wa Jahannam kwa masafa ya miongo 70. Yaani ule umbali wako wewe na moto. Sasa kila ukiendelea kufunga wewe na moto unakuwa vipi? Uko mbali ya. Sasa wewe unaacha fadhila kama hizi shekhe, kwa maneno ya watu waliokuwa wanajua akili zao na elimu zao zilivyo wao wenyewe. Maneno yamenyoka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii moja nilokuambia ni hawahitaji kabisa, na akiitaja wanaibirua. Akasema hivyo, anamwambia kwenye safari yule sahaba ndio kamwambia funga ukitaka, ufungue ukitaka. Sasa kwenye safari kamwambia hivyo, na safari ni madhannatu almashaqqa, sawa eh? Je, ikiwa mtu ametulia si mimbabil aula? Yani sasa wewe unatoa hoja aludhuru akbahu min adhambi, ule hoja uliotoa ndio mbaya zaidi kuliko hiyo dhambi yenyewe husika uliyoifanya. Sijui umenifahamu. Lakini sasa na mtoto kachelewa, wewe kwa nini umechelewa? Wewe si nikuta pale mzee wako kakutoa mapema na kakuleta mpaka hapa. Ah, ndiko nazungumza rafiki yangu. Bora hata usingesema hiyo, ungetafuta hoja nyingine, pengine ungeepuka na mara na bakora kidogo. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo hii miezi ina utukufu wake mkubwa sana, anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa Mtume swalla salam kasema mwenye kufunga siku moja tu yoyote kafunga kilillahi, isiyokuwa siku ambazo zimeainishwa uharamu. Funga ni sawa sawa na ibada ya Qur'an kusoma, sawa eh? Na ni sawa sawa na ibada ya swala kuswali za sunna. Ziko nyakati swala umeambiwa bwana, jua linachomoza usiswali mpaka liinuke. Si umenifahamu eh? Baada ya swala alfajiri usiswali, hata kama unataka kuswali sunna usiswali. Jua likisimama kwenye utosi usiswali. Jua baada ya asiri usiswali. Lakini nyakati zilizobakia swali shekhe. Qur'ani vile vile. Si tufahamiana? Ukifika wakati pamekimiwa sala utasema naendelea kusoma Qur'ani shekhe, au naendelea kuswali sala nyingine isiyo kwa ile ya fardhi iliyokuwa mbele yako? Haitakiwi. Sawa eh? Kad qamat sala, sala imesimamishwa, wewe unatakiwa ufanye nini? Usali, sio usome Qur'an. Sisi tumefahamiana? Unakwenda chooni unaambiwa basi stop hapo hapo. Ukitoka chooni ndio utafanya nini? Utasoma Qur'an. Nafunga ndio hivyo hivyo shekhe. Ukitaka kufunga siku ya sikukuu utaambiwa usifunge. Ukitaka kufunga siku ya Ijumaa, kaja Mtume swalla sallam kwa mmoja katika Ummul Mu'minin amefunga siku ya Ijumaa, akamwambia umefunga jana? Akasema la. Unanuia kufunga kesho? Akasema la. Akaambia aftiri, basi kula. Manake ifradu saum yaum aljuma, kuipwekesha ukafunga Ijumaa peke yake haifai kisheria.
Tumefahamiana? Lakini siku zilizobakia nimesoma kwenye kitabu wanasema ile hadithi iliyokuja inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la sama man sama ad-dahra, hana funga aliyefunga funga ya dahari. Wakasema dahar ni kufunga mwaka mzima na ukaendelea hivyo hivyo kwenye maisha yako. Sio tumefahamiana eh? Au kwa uchache kufunga mwaka mzima. Na iliwahi kutokezea sahaba mmoja akafanya hivyo. Sio umenifahamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza. Na hakuna funga hiyo. Sasa nimekuta kwenye kitabu Fiqh Sunna wanasema wanazuoni tofauti wamekotiwa pale. Wanasema ya kuwa atakayefunga, atakayeacha zile siku zilizoharamishwa, sawa eh? Al-Eidain na ayam at-tashriq thalath, zilizobakia mwaka mzima akaufunga, isipokuwa zile siku zilizoharamishwa, huyo hajaingia kwenye makatazo ya funga ya dahari. Sijui mmenifahamu? Kwa hiyo hakuna hoja wala mantiki yote, hakuna nas iliyokuwa sarih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokataza mtu kufunga kwa wingi katika Rajab, si mwezi mzima wala sio nusu ya mwezi, hakuna katazo. Sawa eh? Hakuna nas sarih yoyote iliyokataza, hakuna nas sarih. Unajua maana nas sarih, yani tamko lilokuwa wazi kama linaloharamisha mtu kufunga siku ya Idi au linaloharamisha kufunga mtu siku ya Ijumaa peke yake kama Ijumaa. Sio tumefahamiana eh? Hakuna nas sarih. Ni jitihadi za wanazuoni, na jitihadi za wanazuoni wa upande wa pili, ijtihadi zao zinaonekana zimesibu zaidi ya kuwa mwanadamu anafunga uwezo wake atakaweza kufunga ibada, afanye uwezo wake atakaweza kufanya na asijikalifishe zaidi ya uwezo wake. Na watu wanatofautiana. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.